17 mwaka ni 2021. Mtazamaji, karibu katika TBC Kioo. Tutakuwa hapa kwa dakika 60 tukikuhabarisha yale ambayo yamejiri hii leo, lakini kama ada katika TBC Kioo huwa tunakuwa na mjadala na nitakuwa hapa na mwenzangu Alpha Wawa, na hii leo kwanza bado ni Januari. Inaonekana kwamba ni mwezi mrefu kuliko miezi yote, na tutaangazia kwa nini ugumu wa mwezi Januari.
Bado sana. Mrefu.
Kwa nini watu wengi wanasema Januari ni ngumu, Januari na matatizo, Januari na kila aina ya lawama.
Ni ngumu.
Tutaangazia leo katika mjadala wetu hapa katika TBC Kioo. Mimi ni Elizabeth Mramba.
Mimi ni Alpha Wawa. Kwa upande wa lugha ya alama yupo Tusajigwe Ernest. Pia una nafasi ya kutoa maoni yako kupitia kurasa zetu katika mitandao ya kijamii TBC Online kwa upande wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tulionayo usiku huu ni pamoja na JPM ahidi neema Kagera.
Tuzitumie mvua hizi kwa kujenga uchumi wa taifa letu.
Usalama wa abiria wanaotumia usafiri wa boti mashakani.
TASAC na serikali kwa ujumla inaposikia mtu amefariki, amekufa maji, huwa tunajiuliza hicho kifo hakiwezi kuzuilika?
Rais Dr. John Magufuli amezitaka taasisi na mamlaka zote zinazohusika katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa barabara, miundombinu ya elimu, afya na maji kutekeleza wajibu wao ipasavyo na kwamba yeye atafuatilia kwa ukaribu. Rais Magufuli amesema hayo alipowasili mjini Bukoba na kuwasalimu wananchi wa Muleba na Kemondo, ambapo amewaambia wananchi hao kuchapa kazi zaidi, hasa kuzalisha mazao mbalimbali yakiwemo mazao ya chakula kwa ajili ya kuzisaidia nchi ambazo zinashindwa kufanya uzalishaji na kukuza uchumi kutokana na korona.
Sasa hivi mvua zinanyesha, zinanyesha sana, maji yanamwagika, na mvua zinaponyesha maana yake ni baraka kwetu. Yako maeneo ambapo mvua hazinyeshi leo, sisi mvua zinanyesha, lakini wakati mvua hizi zinanyesha tuzitumie kulima. Najua mnapenda ndizi, tupande migomba mingi, tupande mahindi, tulime viazi, tulime uwele, ili kule sehemu zingine wanakohangaika sasa hivi na magonjwa ya korona, wamejifungia ndani, mazao yetu yatakapokomaa tuwauzie, tutengeneze pesa. Mna barabara nzuri hapa ya lami, hata ukilima matikiti maji yatasafirishwa, yatakwenda mpaka Ulaya. Ukilima mahindi yatachukuliwa, yataenda mpaka mahali popote. Niwaombe ndugu zangu wa Muleba na ndugu zangu wa Tanzania, kwa bahati nzuri sasa mvua zinanyesha kila mahali, tuzitumie mvua hizi kwa kujenga uchumi wa taifa letu. Taifa letu limeingia katika uchumi wa kati, ni lazima liendelee kupanda na kwenda kwenye uchumi wa juu zaidi.
Akizungumzia ujio wa Rais Magufuli mkoani humo, mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti ametaja shughuli atakazozifanya Rais Magufuli ni pamoja na uwekaji jiwe la msingi ujenzi wa chuo cha VETA na kuzindua shule ya sekondari Ihungo ambayo imejengwa upya baada ya kuathiriwa na tetemeko la ardhi lililotokea Septemba mwaka 2016.
Asubuhi kwa kuweka jiwe la msingi katika mradi huu wa chuo cha VETA cha mkoa wa Kagera. Baadaye atazindua shule ya sekondari ya Ihungo na atapata fursa ya kuwa na mkutano mkubwa na wanakagera katika viwanja vya michezo vya shule ya Ihungo. Ratiba ya siku ya tarehe 16 siku ya Jumanne itahusisha kushuhudia utiaji saini wa mkataba wa uchimbaji wa madini ya nickel na baadaye hapo mchana kuelekea Karagwe kutembelea na kuweka jiwe la msingi kwenye mradi wa ufugaji wa kisasa ambao utaishia pia kuwa na kiwanda cha kisasa cha maziwa.
Awali mapema hii leo, Rais Dr. John Magufuli ameungana na waumini wa kanisa la Katoliki la Bikira Maria parokia ya Chato mkoani Geita katika misa takatifu iliyoongozwa na paroko wa parokia hiyo Padre Henry Mulinganisa. Akitoa salamu katika misa hiyo, Rais Magufuli akiwa na mkewe Janet Magufuli amewapongeza waumini wa kanisa hilo kwa kufanikisha upanuzi wa kanisa hilo ambalo sasa lina nafasi ya kutosha ya waumini wengi zaidi kufanya ibada kwa wakati mmoja.
Siku nyingi sijashiriki nanyi katika kanisa hili, nimekuta mabadiliko makubwa. Nikupongeze sana Baba Paroko na kamati ya ujenzi na Wakristo wote wa hapa Chato kwa jinsi mlivyofanikiwa kupanua kanisa hili na kuwa kubwa na linapendeza sana. Hongereni sana. Hongereni kwa mioyo yenu ya kujitoa. Hongereni sana kwa kutengeneza nyumba ya Mungu. Na sasa kanisa linapendeza, kubwa, linafurahisha. Nasema kwa dhati, Baba Paroko, asante sana kwa usimamizi wako mkuu.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. John Magufuli ametengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Matumizi ya Ardhi Dr. Stephen Justice Nindi. Taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi imeeleza kuwa Rais Magufuli ametengua uteuzi huo kuanzia hii leo tarehe 17 Januari mwaka 2021 na nafasi hiyo itatangazwa baadaye. Viongozi wa dini nchini wametakiwa kutanguliza uzalendo na mashikamano katika kuliombea taifa na viongozi wake ili waendelee kusimamia rasilimali za nchi kwa maslahi ya wananchi wote bila kujali tofauti zao za dini. Akizungumza wakati wa mkutano maalum ulioandaliwa na Mufti Abubakari Zubeir, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali Selemani Jafo amesema ni vyema viongozi wa dini kuhubiri amani na utulivu ili waweze kufanya kazi za uzalishaji mali bila woga kwa maendeleo ya taifa lao.
Uchochezi na fitina zilianza kutengenezwa sana. Tungeruhusu fitina na uchochezi, leo tusingefanya mkutano kama katika Mungu wa. Kwa hiyo niwashukuru sana viongozi wa dini. Tuendelee tukahubiri amani sana. Jambo hili ninalizungumza kila mkutano, amani ndio jambo la msingi sana katika ngazi zetu za wilaya, ngazi zetu za mikoa. Kama misikiti yetu ina hotuba, lakini na kipengele kidogodogo cha amani.
Kwa upande wake, Mufti wa Tanzania Sheikh Zubeir ametaja vipaumbele vitatu vitakavyoliongoza Baraza la Waislamu Tanzania miaka 25 ijayo katika kufanikisha shughuli mbalimbali za kidini na kijamii, kauli iliyoungwa mkono na viongozi mbalimbali wa dini na serikali waliohudhuria mkutano huo.
Miaka 25 ijayo Uislamu wa Tanzania tunataka uweje? Uislamu wa Tanzania tunataka uweje katika maeneo mbalimbali, maeneo ya kielimu, maeneo ya kiuchumi, maeneo ya kiafya.
Ni jambo ambalo linalowezekana, kwamba siku zote mtu kama huna dira, maana yake ni mtu ambaye hujitambui. Na sisi BAKWATA slogan yetu ni jitambue, badilika, acha mazoea.
Salamu za Mheshimiwa Rais alizozitoa leo asubuhi akiwa Chato. Leo ni siku ya Jumapili na yeye ni muumini, amekwenda katika ibada. Amewaomba Watanzania wote, waumini wote kuendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa katika eneo la kwamba dunia inahangaika na kutaabika na maradhi ya korona.
Nimefurahishwa na dira hii ya miaka 25 ya Mheshimiwa Mufti. Namtakia kila la kheri, mawazo yake, fikra zake ambayo leo yatajadiliwa na wasaidizi wake, Allah abariki, hatimaye watoke na kitu kizuri kitakachosaidia Waislamu, Uislamu na Watanzania kwa ujumla.
Huo wenye kauli mbiu isemayo jitambue, badilika na acha mazoea umehudhuriwa na mashekh zaidi ya 100 wa mikoa na wilaya kutoka maeneo mbalimbali ya nchi. Tuelekee huko mkoani Geita ambako usalama wa abiria wanaotumia usafiri wa majini katika Ziwa Victoria mkoani Geita uko hatarini kutokana na baadhi yao kutumia vyombo vya usafiri wa majini ambavyo havizingatii kanuni, taratibu na sheria za usalama wa usafiri huo. Afisa mfawidhi wa shirika la uwakala wa meli nchini TASAC mkoani Geita, Rashid Katonga, amesema hatua hiyo inafuatia zaidi ya boti 250 zinazotoa huduma katika Ziwa Victoria mkoani humo, zikiwemo za kusafirisha abiria pamoja na uvuvi kutoa huduma bila kuwa na leseni. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Grayson Kakuru.
Mkoa wa Geita unakadiriwa kuwa na zaidi ya boti 1000 zinazotoa huduma ya usafirishaji katika Ziwa Victoria. Boti 750 zikiwemo za uvuvi pamoja na zinazosafirisha abiria na mizigo ndizo zimesajiliwa na hivyo kufanya kazi zake kwa kuzingatia kanuni, taratibu na sheria.
Na kwa mkoa wa Geita tangu tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020 mpaka leo hii tumeshasajili jumla ya vyombo takriban 760. Katika vyombo hivyo hapo vingi nilivyosema ni vya uvuvi, ndivyo vinakuwa vyombo vingi. Vyombo vya abiria ni 40.
Lakini kutosajiliwa kwa zaidi ya boti 250 kumeilazimu shirika la wakala wa huduma za meli nchini TASAC kutoa elimu kwa wamiliki wa boti kuhusu umuhimu wa kuthibitishwa ubora wa chombo husika.
Chombo kama kimesajiliwa katika swala zima la abiria, basi chombo kinaruhusiwa kibebe abiria. Chombo kama kimesajiliwa katika swala zima la mizigo, basi chombo kile kinatakiwa kibebe mizigo.
Emmanuel Ndomba ni mkurugenzi mtendaji wa TASAC.
Tunapozungumzia mambo ya usalama wa vyombo vinavyopita majini na mazingira yake, tunahitaji kweli watu wawe salama. TASAC na serikali kwa ujumla inaposikia mtu amefariki, amekufa maji, huwa tunajiuliza hicho kifo hakiwezi kuzuilika?
Na sasa elimu hiyo inatajwa kwa ni suluhisho la tatizo la ajali za majini katika Ziwa Victoria.
Elimu hii kama ingetolewa mara kwa mara ingewasaidia wavuvi kuelewa umuhimu wa life jacket na uimara wa vyombo wanavyovitumia kwa shughuli za uvuvi ziwani.
Kwa elimu inayotoa TASAC ni nzuri sana, lakini wavuvi wengi hawana elimu. Wanakuja kila muda, wanakuja wanatushauri au kukusanya wavuvi kwanza, siku ijulikane ni siku gani watu wawe wengi, ili watu wakae waelewe nini maana ya TASAC na maboya, watu wavae life jacket ili maafa yapungue.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Geita.
Kutoka Geita tuelekee mkoani Morogoro ambako wanafunzi kutoka kitongoji cha Maji Chumvi kilichopo wilayani Mvomero wanalazimika kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 10 hadi katika shule ya msingi Mawasiliano iliyopo manispaa ya Morogoro kufuata elimu baada ya ujenzi wa shule yao shikizi iliyoanza kujengwa kijijini hapo tangu mwaka 2013 kusimama. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Remi Asinti kutoka wilayani Mvomero.
Mgeni njoo mwenyeji apone ni msemo maarufu sana hapa nchini, ambapo kwa kitongoji cha Maji Chumvi kilichopo wilayani Mvomero, ujio wa mkuu wa mkoa wa Morogoro Loata Ole Sanare umekuwa kama dawa ya kutibu changamoto yao ya ukosefu wa shule.
Tunakerwa mno kuhusu shule. Shule toka 2013 kama atakosea imeanza kujengwa pale, mpaka saizi haina mwelekeo. Watoto wanaumia kutoka Maji Chumvi kwenda Makunganya huko Mkundi kwenda kusoma. Wanyama wangapi, tembo wapo, tunawasindikiza watoto zetu usiku saa 11 tunaondoka, tunawasindikiza watoto zetu.
Ni shule yetu ya hapa Maji Chumvi ina miaka 8 tangu kujengwa na imehusisha viongozi wote. Kuna shule ya vichaka vipagara kama unachokiona choliokaa juu yako, wanasoma watoto wa chekechea. Mwalimu amesitisha kusoma wiki iliyopita baada ya kuona mazingira hayaridhishi.
Lakini kukwama kwa shule hiyo kuna sababu, kama anavyoelezea mtendaji wa kijiji hicho.
Kweli shule walianza kujenga muda mrefu, lakini ilisimamishwa kwa sababu ambazo za kiumiliki wa ardhi. Tatizo lilifika kwa ofisi ya mkurugenzi wilaya ya Mvomero na mwezi wa 11 mwaka jana 2020 Tumepokea kibali cha kuendelea na ujenzi.
Na sasa dawa ya changamoto hiyo inatolewa majibu.
Kama kibali kimetoka, wananchi wanataka shule, hatua inayofuata ni kujenga, si ndio? Na namna ya kujenga tuende kwa spidi mbaya kabisa. Ni harambee tunaweka hapa. Tumeelewana?
Serikali inaendelea kuwekeza fedha nyingi katika sekta ya elimu hapa nchini kila mwezi, na hali hiyo inachochea zaidi mwitikio wa wazazi kusomesha watoto. Remi Yasinti, TBC, Morogoro.
Shukran Remi Yasinti kwa taarifa hizo. Wakazi wa vijiji vinne vya Isiwasungu, Ntibili, Kikonko na Kasansa, kata ya Kasansa, halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe mkoani Katavi, wamejenga shule ya sekondari kwa nguvu zao wenyewe baada ya kuona watoto wao wanasoma umbali mrefu kufuata masomo. Wazazi na walezi wamejenga shule hiyo ya sekondari kwa hiari na kuchangia zaidi ya shilingi milioni 84 na kukamilisha vyumba vya madarasa vinne, na tayari shule hiyo ya kwanza kujengwa katika kata hiyo imepokea wanafunzi zaidi ya 120 wa kidato cha kwanza. Hosea Cheo kutoka mkoani Katavi anatutaarifu zaidi.
Ni shule ya kwanza ya sekondari kujengwa katika kata ya Kasansa mkoani Katavi, shule ambayo imejengwa kwa nguvu za wananchi.
Kweli zoezi la ujenzi wa sekondari tuliamua kuanza hivyo kwa ajili ya kuondoa usumbufu wa wanafunzi wetu waliokuwa wanaenda kusomea shule za mbali.
Jambo hilo tulifanikisha chini ya uongozi wa serikali ya kijiji kwa kushirikiana na vijiji vingine Iziwasungu, Kikonko na Ntibili. Zoezi hili lilienda vizuri.
Naamini uwepo wa sekondari ni changamoto nzuri na inaleta faraja katika wazazi.
Vikwazo na changamoto rukuki imekuwa chachu kwa wananchi kuchangia bila shuruti michango ili kukamilisha ujenzi.
Ilikuwa ni changamoto hasa kwa watoto wa kike kutoka Kasansa kwenda Mamba. Hapa katikati pana umbali, kwa hiyo watoto walikumbana na changamoto nyingi. Wengi waliacha shule, wengi waliweza kupata ujauzito.
Uzalendo kwa taifa lao unaanzia vijijini. Ni wanafunzi wa kwanza katika shule hii mpya ya sekondari ya Kasansa.
Nashukuru wazazi wote waliojitolea kuijenga shule hii na wamejitolea kwa muda mrefu sana. Hadi sasa shule imekamilika. Shule ni nzuri yenye ubora wa hali ya juu. Serikali imejitolea kwa kiwango kikubwa sana, tunaishukuru.
Tunawashukuru sana mawaziri wenye ubora, na sisi wanawake tunatetea haki yetu kusoma kuanzia chekechea mpaka vyuoni, tupate kazi nzuri.
Naibu Waziri wa Katiba na Sheria Godfrey Pinda na viongozi wa serikali za vijiji na kata ya Kasansa kwa ujumla wanasema haikuwa kazi rahisi kujenga shule.
Kwa ujumla mpaka kufikia sasa shule ya sekondari Kasansa imegharimu milioni 88,600,000.
Halmashauri yetu ya Mpimbwe tuna shule za sekondari 5 na ambazo tumezianzisha 2, Kasansa na Chamalend. Lakini kama halmashauri tumeweza kusapoti fedha kama milioni 56 kwa ajili ya kusapoti nguvu za wananchi.
Wilaya ya Mpimbwe na taifa kwa ujumla, wote watakaosoma katika shule hii wanapata elimu bora kwa mujibu wa sera ya elimu ya nchi yetu.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Kutoka Katavi turejee tena mkoani Geita ambako ujenzi wa stendi ya mabasi katika halmashauri ya Mbogwe mkoani Geita watiliwa shaka kutokana na matumizi ya fedha zilizotumika. Hayo yamebainika katika taarifa ya halmashauri ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya Julai hadi Disemba mwaka 2020 kutokana na taarifa hiyo kuonekana na dosari mbalimbali kwenye baadhi ya miradi. Nazareth Ndekia ana taarifa kamili.
Viongozi wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Mbogwe wakitembelea baadhi ya miradi na kukagua thamani ya miradi hiyo inaendana na fedha zilizotolewa. Baada ya kutembelea miradi hiyo, taarifa inawasilishwa na mkuu wa wilaya ya Mbogwe Martha Mkupasi na mkurugenzi wa halmashauri hiyo Elias Kayandabila.
Mradi unaofuata ilikuwa ni kujenga barabara mpya ya lami kilomita 1.2 eneo la Masumbwe, ahadi ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli.
Kazi inaendelea ambapo hadi sasa kilomita 1.2 zimechongwa kwa greda na kuwekewa matabaka ya changarawe.
Tumeonyesha mapato alafu hatukuonyesha mapato ya migodi.
Baadhi ya wajumbe wakahoji taarifa iliyowasilishwa.
Lakini pale wameonyesha wana asilimia 50 na wana fedha wametenga milioni 52 kwa ajili ya hivyo vikundi, na wakajaribu kuainisha baadhi ya vikundi ambavyo vimechukua shilingi milioni 20. Tukahoji hizi milioni nyingine ziko wapi?
Hususan tunao mgodi wa Nyakafuru, mwezi uliopita zimetoka ni zaidi ya kilo 7. Kuna duara moja imetoa kilo 7, duara nyingine ikatoa kilo 6, nyingine ikatoa kilo 5 na nyingine ikatoa gramu 800. Ni pesa kubwa. Kama viongozi wetu wa ngazi za juu wangekuwa wamesimama kwa ajili ya kuifanya Mbogwe isonge mbele. Lakini cha kushangaza hata kwenye taarifa ya leo haikuwekwa.
Na nitoe wito tu kwa mawaziri wahusika wafike Mbogwe haraka iwezekanavyo. Na mimi kwanza nashangaa ni kwa nini mawaziri hawaji Mbogwe.
Wajumbe wa kikao hicho wameikataa taarifa hiyo ambapo itawasilishwa tena baada ya kurekebishwa mwezi Machi mwaka huu. Nazareth Ndekia, TBC, Mbogwe, Geita.
Na mkuu wa idara ya ujenzi katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto amepewa muda wa siku 7 kufanya ukaguzi wa kina kwenye jengo la mama na mtoto linalojengwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure na kutoa cheti cha ubora kwa mkandarasi. Akitoa agizo hilo, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Dorothy Gwajima amesema kutolewa kwa cheti hicho baada ya kujiridhisha na ubora wa jengo hilo kutamwezesha mkandarasi kutoka wakala wa majengo nchini TBA kuomba serikalini shilingi bilioni 3.3 zinazohitajika kukamilisha jengo hilo. Moses Mathew anayo taarifa kamili kutoka mkoani Mwanza.
Jengo la mama na mtoto linalojengwa na serikali katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure ili kuimarisha utoaji wa huduma za afya ya mama na mtoto limeshindwa kukamilika kwa wakati. Kutokamilika kwa ujenzi huo tangu Juni mwaka jana kunaelezwa kusababishwa na ukosefu wa fedha uliochangiwa na mhandisi mshauri kutoka Wizara ya Afya kushindwa kulikagua jengo hilo na kutoa cheti cha ubora kwa mkandarasi.
Kuchelewa kwa fedha, kwa sababu ukiwa na fedha za kutosha unaweza ukafanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Sasa ukiwa umecheleweshwa kuletewa fedha, na maana utafanya kazi chache na utafanya kazi kidogo kidogo.
Kusuasua kwa ujenzi wa jengo hilo kumemlazimu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dorothy Gwajima kutoa maagizo wakati wa kukagua maendeleo ya ujenzi wa jengo hilo.
Mkuu wa ujenzi namwambia hapa hapa kwamba siku 7 hawa ashafika hapa, tumalize hii kazi ili huyu kama hela zake apewe ili uweze kumaliza tarehe 31. Utaratibu mimi naukemea kwa sababu unachelewesha tu kazi.
Ujenzi wa jengo la mama na mtoto katika hospitali ya Sekou Toure umefikia 70% na tayari umegharimu shilingi bilioni 6.8 kati ya bilioni 10.1 zinazohitajika.
Mradi huu utakapokamilika utakuwa na manufaa makubwa kwa wananchi wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Utaboresha huduma ya kina mama na watoto, utapunguza msongamano wa wagonjwa walioko katika hospitali yetu na utapunguza vifo vya mama na watoto.
Katika hatua nyingine, Waziri Gwajima ameagiza kufungwa kwa mfumo wa TEHAMA katika vituo vyote vya tiba nchini ili kudhibiti upotevu wa mapato yatokanayo na huduma.
Lakini hawataki kuwekeza vitendea kazi vya kukamata hii pesa. Hizo TEHAMA zifungwe, mfunge hata kompyuta moja kwa mwezi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Nyamagana Dr. Phyllis Nyimbi ambaye amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella ameahidi kusimamia utekelezaji wa maagizo yaliyotolewa.
Halmashauri ambazo bado vituo vichache vichache bado hawajafunga TEHAMA na kwamba yamkini mapato bado yanaendelea kupotea, ziweze vituo hivyo viweze kufunga mifumo ya TEHAMA ili tuweze kuokoa rasilimali fedha ambayo itakuwa ni chachu katika shughuli nzima za mapato.
Moses Mathew, TBC, Mwanza.
Shukran Moses Mathew kwa taarifa hiyo ambayo Eliza ndo inatukamilishia yale ambayo tumeyakusanya kwa siku nzima ya leo katika upande wa habari.
Tumesalia na mjadala na leo tunaangalia kwa nini Januari inasemekana ama inalalamikiwa kuwa ngumu.
Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutajadili kwa kina hilo ambalo amelisema Eliza.
Shangwe, shangwe, shangwe. Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke.
Jisombee bonus za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua nunua kifurushi na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Sisi sote tuna uwezo wa kuchangia damu, na wakati fulani katika maisha sisi wote tunaweza kuhitaji damu, ikiwemo wanawake wajawazito, wanawake wanaopata matatizo wakati wa kujifungua, watoto wenye upungufu mkubwa wa damu, wagonjwa wa sikosel, wagonjwa wa saratani na majeruhi wa ajali. Tunahitaji watu wote tuchangie damu mara kwa mara, kwa sababu wakati dharura inapotokea husaidia wagonjwa kupata damu salama kwa wakati. Tenga tarehe ya kuchangia damu ili kuokoa maisha. Ni damu ya binadamu pekee inayoweza kutumika mgonjwa akihitaji damu. Mtu yoyote anaweza kuchangia akiwa na vigezo vifuatavyo: umri wa miaka 18 hadi 65, uzito usiopungua kilogramu 50, na kwa mwanamke asiwe mjamzito au ananyonyesha. Usisubiri hadi dharura itokee. Changia damu sasa kwenye vituo vya damu salama vilivyo karibu nawe au hospitali za rufaa za mikoa na hospitali za wilaya. Kwa maelezo zaidi, piga simu namba 0739613000. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Mpango wa Taifa wa Damu Salama na Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma kwa hisani ya Global Fund.
Wapi tena huku? Si tunaenda mjini?
Ndiyo kaka, tunaelekea mjini, lakini gari yangu haina bima na hapo kona kuna mapolisi.
Tatizo nini? Pesa?
Pesa sio tatizo kaka, tatizo muda. Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Hacha mambo ya kizamani, eh? Tumia Bima Pap. Bima Pap inakuwezesha kukata bima ya magari kwa njia rahisi kabisa, tena hata bila kuchukua muda, na kwa njia ya WhatsApp tu.
Wacha masiara ala.
Ngoja nikuonyeshe.
Hii yaani kumbe unaweza kupata bima pamoja na stika hapa hapa kwenye WhatsApp.
Ndio hivyo, na isitoshe wanatuletea hapa hapa tulipo.
Huku ndio kujipendelea sasa.
Jihudumia bima ya gari, piga nyota 150 nyota 51 reli au tuma neno bima pap kwenda 0764166066 na ujipatie bima papo hapo kwa WhatsApp na uletewe stika mahali ulipo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Taifa letu, timu yetu, bia yetu. Serengeti Premium Lager.
Shangwe, shangwe, shangwe. Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonus za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua nunua kifurushi na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu tena mtazamaji wa KIOO, na kama tulivyokuambia hapo awali, leo tunajadili ugumu wa Januari kutokana na malalamiko mengi ambayo yametokana na mwezi huu. Kasumba imekuwepo hiyo, pengine ni kasumba ama ukweli. Hebu ungana na Sofia Kumkana kukupa muktadha wa mwezi huu.
Januari imefika, mulijibamba sana mwezi wa Disemba. Karibuni kwenye mwezi wa msoto na kabeja alipofika alifunika.
Imezoeleka pindi Januari inapoingia, minong'ono juu ya ugumu wa mwezi huu husikika midomoni mwa wengi wetu. Wengine huita mwezi dume, wengine wanasema Januari na mengine mengi yanayoashiria kwamba mwezi huu si sawa na miezi mingine.
Ugumu mwezi wa Januari kama unavyoona kwamba majukumu yamekuwa mengi, watoto wanataka waende shule, umeona, ununue madaftari, uniformu, ulipe kodi, kwa mambo kidogo yamekuwa ni mengi.
Kuna ada ya shule watoto, Kuna kodi za nyumba kulipa. Yaani matatizo ni mengi kwa kweli Januari.
Mwezi huu wa kwanza inatambulika kama unakuwa ni mwezi mgumu sana kuliko miezi yote. Kutokana na mwezi huu wa kwanza, kwanza shule zinafunguliwa.
Na ukiangalia sana masuala ya watu wanapeleka watoto wao shule na maofisi mengi huwa ndo yanafunguliwa. Kwa hiyo katika michakato mingi inakuwa bado haijawa vizuri.
Na wengine wanasema hata mtindo wa kula huwa ni tofauti na miezi mingine.
Kwa hiyo walaji wale na kwa biashara ngumu, walaji kama hivyo mnavyoona hali sana, wanasema kwamba hela hamna.
Kwa sababu unaweza ukapanga ukaweka biashara, mtu akaamua tu kununua mboga mboga kutokana na hela inakuwa hairuhusu kula anachokihitaji.
Swali ni je, ni nini kinasababisha ugumu katika mwezi huu?
Kwamba mwezi wa 12 unapofika wale watu wanasherehekea afu wanajisahau mwezi wa kwanza, tufanyaje? Tutauanzaje? Hicho ndio sababisha kwamba watu hawajajipanga kwa mwezi wa kwanza, tutafanyaje?
Mwezi wa 12 unakuwa kwanza kuna hapa katikati kuna kitu kinaitwa Christmas. Hii Christmas nayo inatumalizia sana hela. Sijui umenielewa, Christmas inatumalizia sana hela. Ikitoka Christmas inakuja mwaka mpya na pia inatumalizia hela. Kwa hiyo mtu anakuja kustuka mwezi wa kwanza umeingia, watoto wanahitajika kwenda shule. Ushaelewa bwana? Ndio hivyo mimi ninavyodhani kwamba kidogo hali inakuwa tete kutokana na mwezi wa 12 na mwezi wa kwanza vimeongozana, kwa hiyo hali kidogo inakuwa si nzuri mifukoni.
Ili kuepuka wimbo wa mwezi Januari kuwa ni mgumu na kuzidi kujichimbia shimo kila mwanzo wa mwaka, nidhamu ya fedha ni jambo la pekee la kufanya ili usiumize kichwa chako. Sofia Kumkana, TBC.
Na mtazamaji, hayo ndio mambo ya mwezi Januari. Kila kona ukipita watu wanasema mwezi Januari ni mgumu. Yaani alfa wao unaambiwa kwamba Januari zile siku labda 30 sawa sawa na siku 60, unakuta watu wanazungumza, wengine wanaita Januari, ili mradi tu kuonyesha kwamba mwezi Januari si mrahisi kihivyo. Lakini cha kujiuliza ni kwamba mambo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara. Mtazamaji, tupo hapa na mgeni wetu Joel Nanauka ambaye yeye ni mshauri wa masuala mbalimbali ya maisha. Tutakwenda kuzungumza swala hili la ugumu wa mwezi Januari. Na mimi ambacho najiuliza, kitu hichi kimekuwa kikitokea mara kwa mara, na Januari sio kwamba ni surprise, yani hatujui, wote tunajua kwamba kutakuwa na Januari. Kwa hiyo Januari mwaka huu inatupiga, lakini tuna uhakika kabisa kwamba mwaka ujao 2022 tutazungumza wimbo huu, Januari pia itatupiga. Kwa nini inakuwa hivyo?
Kikubwa ni kwamba ni elimu ya fedha, kwa sababu ukiangalia kama unavyosema ni jambo ambalo linajirudia sana. Na hapa ningeanza na tafiti chache ambazo zimekufanyika kwa sababu Januari ipo kila mwaka. Tafiti zinaonyesha kwamba kila mwaka takribani mtu mmoja kati ya watatu kila mwaka inapofika mwezi Januari wana mahangaiko sana ya kifedha kwenye maeneo mengi ya dunia. Lakini 72% wanajutia matumizi yao walioyafanya mwezi wa 12 kuelekea mwezi Januari. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa kinasumbua sana, na pia tafiti zinaonyesha watu wanaongeza deni lao binafsi takriban 10%. Huu ni utafiti umefanyika na taasisi moja inaitwa Money Research Institute. Ya sasa nini kinasababisha? Pengine kuna sababu nyingi sana, lakini ya kwanza kabisa ni kukosa elimu ya kifedha hasa katika eneo la matumizi na budget, kwa sababu kinachofanyika ni kwamba watu wanatumia zaidi mwezi wa 12 kuliko kawaida. Na kwa nini wanatumia zaidi? Kwa sababu watu wengi hawana budget, hasa inapofika mwezi wa 12. Kila mtu anasema anajiachia. Kwa hiyo na mwezi wa 12 taasisi nyingi zinalipa watu mapema kidogo, nyingi unakuta kwa sababu ya sikukuu. Kwa unakuta mtu labda analipa let's say tarehe 23 au tarehe 22. Tofauti na ambavyo amezoea kulipa mwisho wa mwezi. Kwa hiyo kwanza ana muda wa kuhangaika wa wiki moja kumaliza mwezi wa 12, alafu ana mwezi mmoja wa mwezi Januari. Kwa maana mengine kama anakuwa na mwezi mmoja na wiki moja ya ziada kuliko alivyozoea. Kwa hiyo spending imekuwa au matumizi imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa sababu watu wengi hawana budget. Na hii sio tu Januari au Disemba, hata katika maisha yetu ya kawaida, yani watu hawajazoea kuishi kwa kutumia budget. Hii ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni matumizi yanayogongana ambayo katika miezi mingine yanaweza yasiwe yanaonekana mara kwa mara. Ndio mfano shule, namsikia pale mmoja alikuwa anazungumza kwamba ikifika Januari watoto wanatakiwa kwenda shule. Kuna watu wanalipa kodi, labda kodi ya nyumba au kodi ya eneo la biashara. Mara nyingi unakuta mikataba mingi inaanziaga hapo Januari. Kwa hiyo haya matumizi yote yanasababisha mtu ajikute kwenye mzigo mkubwa kuliko ule ambao ameuzoea.
Ingawa ukifuatilia kwa root ile mzizi sana ni kwamba hakuna kitu kipya. Kwa mfano, labda tuseme ada. Ada sio kitu kipya, ni kwamba mimi najua kabisa kwamba itakapofika mwezi Januari nahitaji kulipia watoto wangu. Sasa changamoto inatokea wapi? Changamoto ni kwamba nasubiri Januari ndio nitafute pesa badala ya kuanza kusave mapema kuelekea Januari. Kwa hiyo inapofika Januari sina pesa ya nyumba, sina pesa ya kupeleka watoto shule, sina pesa ya kulipa rejesho la kikoba.
Lakini Joel, kuna mwezi kama wa saba hivi naweza nikasema pia watu wanakuwa wanalipa ada, pengine hata kodi za nyumba zinawezekana kama mtu alikuwa analipa miezi sita sita, na hiyo pia hatuwezi kujua, sinategemea na mtu alipangisha nyumba muda gani.
Yeah. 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 Alipangisha. Yeah.
Labda tukiangalia hilo la ada, kuna kipindi kingine ambacho pia watu huwa wanalipa ada kwa wingi, labda mwezi wa saba hivi.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa nini hakuna mwezi mwingine ambao watu wanasema labda Julai ni ngumu, inakuwa hii tu Januari?
Yeah. Ya Januari, yeah. Nafikiri kuna jambo la kisaikolojia hapo kwamba watu wanapofika mwisho wa mwaka ni kama wanashumu waga nikifundisha nasema kama vile watu wanafikiri mwisho wa dunia. Yaani kwamba ni furahi kupitiliza na sahau mpaka kwamba kesho kunahitajika pia nijipange. Kwa hiyo inapofika ule mwisho wa mwaka kuna hayo matumizi yanaambatana na sikukuu, lakini kuna ile carelessness, yani watu kutokujali sana kuhusiana na vitu vya maisha. Kama vile nasema nimeshamaliza mwaka sasa, mwaka mpya ukija ni kama kuna kitu cha ajabu kitatokea kitakachonifanya nianze kufanikiwa bila kujipanga.
Kwa watu wanasahau hata kama kutakuwa na mwezi Januari. Kwa unajiachia, unatumia, unafanya
Kama kutakuwa na mwezi Januari. Yes.
Kuna mtu alisema mwezi Disemba ni kama Ijumaa ya miezi,
chochote.
Ya miezi.
kwamba umetafuta wiki zima, sasa Ijumaa ndo unatumia.
Unaenda kufurahi.
Kwa umetafuta mwaka mzima, mwisho wa 12 sasa ndo unazitumia.
Na kimsingi hapa inapoonekana shida sio mwezi Januari, shida ni mwezi Disemba sasa.
Hapana. Shida ni mwezi Disemba. Na mtu, kwa sababu mwezi Januari ni udhirisho yes, ni matokeo ya ulivyoishi Disemba.
Matokeo.
Kwa hiyo kweli ni kwamba kama mtu atajiandaa vizuri Disemba, Januari haitamsumbua. Na sio tu Disemba, hata ukirudi nyuma zaidi. Kwa mfano kama nilivyosema ada ya shule. Kwa mfano umeshawahi kujiuliza kama tungekuwa tunalipa kodi kila mwezi na kama tungekuwa tunalipa ada kila mwezi, wewe ungeweza kuishije? Tafsiri yake ni kwamba badala ya kusubiri nitafute ada yote mwezi Januari, kwa nini nisijiwekee utaratibu? Ada yangu mimi ni 500,000 au 600,000 kwa ajili ya watoto wangu. Okay, unaweza usiweze kusave kiwango sawa, ukaweka akiba kiwango sawa, lakini kwa nini usiweke kidogo kidogo ili hata kama utalazimika kukopa, ukope kiwango kidogo cha kuongezea. Lakini kinachotokea ni nini? Mwingine anaweza akata ameweka akiba, lakini ifika Disemba anaambia bana kuna mtoko wa marafiki kwenye group, unajua yale magrupu ya WhatsApp tuna mtoko na nini na nini, hakupanga kabisa sasa, lakini siwezi kukosa. Anaenda anachukua na mkopo nani akiba yake, anaenda anamaliza yote. Kwa hiyo Januari hasa ni matokeo ya Disemba, tulivyoishi Disemba. Kwa mtu anayelalamika Januari, ukweli ni kwamba kwa wafanyabiashara naweza nikawaelewa kwa sehemu, kwa sababu athari za wafanyabiashara zinatokana na watu ambao wanaweza kununua. Sasa kama mtu ana mikopo alitumia vibaya, matokeo yake atapunguza tu matumizi yake ya kila siku. Lakini kwenye maisha ya mtu binafsi huwa tunasema ni matokeo ambayo yametokana na Disemba. Kwa kama unataka Januari isiwe Januari, yeah, isiwe kwa Januari, unatakiwa kuanzia sasa hivi sasa uanze kuplan, au kuanzia unapoelekea mwisho wa mwaka useme kwamba hapana, mimi Januari najua nina kodi ya nyumba, nina kodi ya watoto, kwa nini nisianze kufanya akiba kidogo kidogo nikijua kwamba nitakuwa na hayo majukumu.
Na usije ukajikuta una yale mazungumzo binafsi na mwalimu mkuu. Na mwalimu mkuu akakwambia swala lililoko mezani ni ada. Pengine Joel Nanauka, ni kipindi gani katika mwaka ambacho mtu anashauriwa kuanza kupanga bajeti zake?
Yeah. Yeah. Panga bajeti. Mimi nasema ni mwanzo wa mwaka au Januari, lakini kikawaida ingekuwa vizuri sana kama ungeweza kufanya mwisho wa mwaka, kwamba unapoanza mwaka husika.
Januari?
Ni kama vile ambavyo serikali inapanga bajeti kila mwaka, kwamba na wewe sasa upange bajeti yako. Sasa na bajeti inahusisha vitu vingi sana. Kwanza utahusisha mapato yako, kwa sababu kuna wengine ukweli kabisa inawezekana walijitahidi sana kujibana mwezi wa 12, lakini tatizo haliko kwenye kubana matumizi, tatizo liko kwenye kipato chao ni kidogo kulinganisha na matumizi ambayo wanahitaji kuyapata. Kwa mfano, kuna mtu labda alikuwa na mtoto mmoja kupeleka shule, lakini mwaka huu unapoanza ana mtoto wa pili wa kupeleka shule, lakini ukiangalia kipato chake kimebakia vile vile. Kwa hiyo eneo la kwanza la kujipangia kibajeti ni kwamba je, nina kipato cha kutosha kwa ajili ya mwaka unaokuja? Kama sina, nitatumia njia gani kuongeza kipato changu? Na kuongeza kipato maana yake ni either kile unachokifanya ukipanue au utafute kitu cha ziada cha kufanya. Hizo ndio njia.
Na nimependa sana hiyo point ya Kutafuta namna ya kuongeza kipato.
Yeah. Yeah.
Maanake mara nyingi watu huwa wanatuambia jibane, lakini kumbe tunaweza tukafungua mawazo yetu zaidi tukaongeza kipato. Kwa hiyo nimependa sana hapo uliposema kwamba ongeza kipato na si jibane sana, ila tafuta namna ya kuongeza kipato ili uweze kuishi vizuri.
Yeah, kwa sababu utajibana kwa kiwango gani? Kwa sababu kujibana nako kuna mwisho. Kuna wakati kujibana ni mwanzo. Tunaposema unapotaka mafanikio ya kifedha, kujibana, kubana matumizi ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili lazima uzalishaji wa kwako binafsi uongezeke. Kwa sababu kuna vitu hata ukijibana vipi vitakuja tu vitaongezeka. Kwa mfano kama unavyozungumza issue ya watoto, anavyoendelea grade zinavyoendelea, ada itakuwa kubwa zaidi, mahitaji yatakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo ukijibana, lakini baada hapo angalia unavyoweza kuongeza kipato chako. Lakini eneo lingine ambalo sasa unaangalia ni kwenye matumizi sasa. Na kwenye matumizi watu wengi hawana bajeti. Kuna utafiti uliokufanyika na kuna mtu mmoja anaitwa Professor Stanley Danko aliandika kitabu kwamba alipofanya utafiti akagundua kwamba watu waliofanikiwa kifedha sifa mojawapo wana bajeti kwenye maisha yao. Alafu watu ambao wafanikiwi kifedha sifa mojawapo kubwa hawana bajeti. Na watu wengi wakiambia hivyo wanasema sasa mimi hela yangu ndogo, kwa nini niweke bajeti? Lakini ukweli ni kwamba ukiwa na hela ndogo ndio unahitaji bajeti zaidi kuliko mtu mwenye hela kubwa. Ndio maana leo ukimwambia mtu kwa mfano tangu Januari imeanza mpaka sasa hivi tarehe 10 na ngapi leo, ukimuuliza umetumia kiasi gani kwenye simu kununua vocha, kununua bando, hajui.
Mtu fahamu.
Umetumia kiasi gani nauli, hajui. Sasa utapataje mafanikio ya kifedha kama haujui pesa zako zinakwenda wapi? Kwa sababu tunasema bajeti ni kuiambia pesa yako iende wapi. Usipoiambia pesa yako iende wapi, itakwenda mahali ambapo wewe utafurahia imekwenda. Kwa hiyo unapopanga bajeti haimaanishi kwamba unataka kujibana tu, lakini ni kuweka vipaumbele. Kwa hiyo eneo la pili ni kuhakikisha kwamba wewe unakuwa ni mtu wa bajeti. Panga bajeti yako na ifuate. Bajeti inakufanya unakuwa very sensitive kwamba hata matumizi, kwa mfano mtu ambaye ana AC nyumbani kwake au ana kitu gani, ukiwa na bajeti utakuwa unajua kabisa umeme mimi bajeti yangu ni kiwango fulani. Ukianza kuona inazidi.
Joel, tutarejea hapo hapo kwenye bajeti. Kwa muda huu tupate kwanza mapumziko mafupi alafu tutarejea hapo kwenye swala la bajeti.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha nne kuwa wameanza tena kutoa ofa maalum kwa kozi za computer application, graphics and designs na video production. Ofa hii ni maalum kwa ajili ya kuwawezesha wanafunzi wote waliomaliza kidato cha nne mwaka 2020 kupata ujuzi wa computer, graphics and design pamoja na video production, huku wakiwa wanasubiri matokeo yao ya kidato cha nne. Zipo kozi za mwezi mmoja, miezi miwili, mitatu mpaka minne. Pia chuo kimeanza kutangaza muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari 2021 kwa kozi za vocational studies, kozi za business, IT, front office na hotel management. Njoo ujiunge na kozi zenye fursa kubwa ya ajira kutoka chuo kinachotambuliwa na serikali kilichobobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo. Maombi yanafanyika chuoni Mwenge, Dar es Salaam au kwa njia ya mtandao. Ada zetu ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Piga simu namba 0717816034 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Habari zilizofikia hivi punde ni kwamba wale walotuletea ile wamerudi tena, sasa hivi wamekuja na kitu kipya. Macho yako hajakosea hapa. Mtaani kumewaka moto, kifupi kimenuka. Unaambiwa huyu amejaza, yule amejaza, na watu wote tumejazwa tena. Na umejazwa nini? Udadadeki. Upepo wa bonus za dakika, SMS, MB unavuma kwa kasi ya 4G kila pande ya Tanzania. Na kwa wewe uliokuwa nyumbani sasa hivi ni wakati wa
Jaza tukujaze tena kwa mara nyingine. Pata bonus za dakika, MBs na SMS kila unaponunua kifurushi, na kama haitoshi unapata nafasi ya kushinda Samsung Note 20 na simu janja kibao. Piga nyota 147 nyota 00 alama ya reli kisha
Safari na muziki, mwenyekiti tangulia twende toleja to.
Mtafa, unafanya nini hapa?
Na Sufiani, nilikuwa nalimalima pale shambani kwangu. Sasa mpini ukawa umevunjika, na unajua jembe bila mpini huwezi kufanya chochote.
Ni kweli, mimi natoka zangu huko kuhangaikia maji na sijui nitapata wapi.
Unatoka kote huko kutafuta maji. RUWASA wameshatuletea bomba la maji, tunalo hapa hapa kijijini kwetu, liko pale kwa Mzibilo.
RUWASA?
RUWASA ni taasisi mpya iliyoundwa na serikali ili kuhakikisha wananchi wote wanaoishi vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama. Na sasa hivi bomba la maji wameshatuletea, tuko nalo hapa.
Ngoja
Niwahi.
Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA umehakikisha kuwa asilimia 71 ya wananchi vijijini wanapata maji safi na salama, na ifikapo mwaka 2025 zaidi ya asilimia 85 ya wakazi vijijini watakuwa wamefikiwa.
RUWASA, maji bombani.
Watanzania wenzangu, kujenga uchumi ni jukumu letu sote. Hivyo
ukienda dukani ukinunua kitu chochote lazima upate risiti. Hiyo risiti mule ndimo kuna percentage ya serikali. Usipochukua risiti, maana yake umemwachia yule mwenye duka aibie miradi kama hii Kwame, ambayo ni miradi ya Watanzania wote. Wewe mwenye duka usiandike risiti ambayo pesa ulizopokea ni kidogo. Ule ni wizi, ni ufisadi mkubwa. Ndugu zangu Watanzania mlioko hapa na Watanzania mlioko mahali popote, mdai risiti.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.
Mtazamaji, bado tupo nawe katika TBC Kioo na mjadala wetu tukiangazia basi nini ambacho kinasababisha ugumu wa mwezi Januari. Alfa wao naona wananchi wametuma maoni kidogo.
Maoni yako ambayo umetutumia kupitia kurasa zetu katika mitandao ya kijamii TBC Online, Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Mimi nianze na maoni ya Padri Moshi wa Kotela, Moshi, Kilimanjaro. Anasema kinachochangia ugumu wa mwezi Januari ni majukumu hasa ya watoto wanaorudi shuleni, lakini pia kwa wengine ni kufanya starehe zaidi pasipo kujua kesho yake itakuwaje. Hayo ni maoni ya Padri Moshi. Maoni mengine ni kutoka kwa Kahtani Daudi, anasema kwa Januari ugumu huja pale ambapo malipo mengi hufanyika kwa pamoja kama ada za shule, kodi za mapango, direct kodi za serikali, majeraha ya gharama zilizofanyika sikukuu. Hayo ni maoni ya Kahtan Daudi. Maoni mengine kupitia Facebook ni kutoka kwa Dennis Fideli Revilian wa Kiamulaile, Bukoba, Kagera. Anasema sikukuu za Christmas na mwaka mpya zinachangia sana. Pia ukizingatia Januari wanafunzi wanakuwa wanarudi shule, wana mahitaji mengi ikiwa pamoja na ada za shule. Hayo ni maoni yako ambayo umetutumia kupitia ukurasa wetu wa Facebook TBC Online. Instagram tunaanza na maoni yake, anaitwa Damasus Maungi. Anasema hakuna ugumu, maana ni majukumu ambayo unakutana nayo Januari, utakutana nayo Juni. Kama ni ada, Januari zipo na Juni zipo zile zile. Nafikiria ni mazoea tu ya watu kuongea Januari ngumu. Hayo ni maoni ambayo umetutumia kupitia kurasa zetu katika mitandao ya kijamii TBC Online.
Alfa wao, mimi nisome maoni kidogo ambayo watazamaji pia wametutumia. Kuna huyu anaitwa ni Tarimo Junior, anasema yeye anaona inachangiwa na pilika pilika nyingi za mwisho wa mwaka, watu huelekeza nguvu zao kwenye sikukuu, na pindi ikifika Januari basi wanajikuta inabidi waanze upya kutafuta hela. Na kuna mwingine anaitwa Lex anasema siku zote kuna msemo tunaotumia unasema mwanzo ni mgumu. Mwezi Januari anaofananisha na msemo huo katika maisha tulionayo. Wachache sana wanakuwa na mwanzo mzuri. Sasa huyu yeye anasema kwamba Januari yeye anaifananisha na kwamba ni mwanzo. Kwa hiyo mara zote watu huwa hawana mwanzo mzuri. Hata ukianzisha biashara mwanzoni inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ndio ameona kwenye ametumia mlengo huo. Maoni ni mengi ambayo mtazamaji umetutumia, lakini inabidi tuendelee kuzungumza hapa na Joel na Nauka. Tulikuwa tunaangazia budget.
Budget, tulikuwa tunaangalia budget. Na nikumbushe tu kitu kimoja kwenye maono ya nchi yanaitwa Vision 2025. Ukisoma kipengele cha 4 nafikiri pointi 1 kinazungumza mambo ya msingi yatakayobadilisha taifa hili. Na eneo mojawapo amezungumzia kuhusiana na personal development, kuwafundisha watu masomo haya ambayo kama sisi tunafanya. Lakini eneo lingine ambalo limezungumzwa wazi kabisa kwenye yale maono ya nchi mpaka 2025 ni kuwafundisha Watanzania utamaduni wa kuweka akiba. Na haya, hii imeandikwa siku nyingi sana, ni vision ya muda mrefu, nafikiri tangu kipindi cha hayati ya Rais Mkapa ndo alitengeneza hiyo. Sasa kama ukiona nchi inazungumzia saving culture, uwekaji wa akiba, utamaduni wa akiba, maana yake iligundua kwamba ni tatizo kubwa sana ambalo linakabili watu katika nchi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sio kitu kinaweza kuwa kirahisi sana, lakini kitu ambacho mimi nafikiri mtu akiamua kukifanya anaweza akakifanya. Na mimi kwenye hili huwa natumia kanuni.
Kuna kanuni ambayo wanapenda sana kuwafundisha. Na wengi waliotumia naona kama imewasaidia kufanya kazi, na mimi ndio naitumia. Kuna senator mmoja wa Marekani anaitwa Elizabeth Warren, aliandika kitabu chake cha mambo ya pesa na alikuja na kanuni moja ambayo inaitwa 20 30 50, ambayo yeye anasema 20% ya kipato chako inatakiwa ingie kwenye upande wa uwekaji wa akiba au uwekezaji. Au kwa wale ambao wanatoa sadaka 10%, maana katika 20% itakuwepo ile 10% pale. Lakini 50% ndio inatakiwa itumike kwenye matumizi yako yote ya kawaida, zile basic needs, mahitaji ya msingi, kulipa kodi, kula chakula, usafiri na kila kitu. Isizidi 50% ya mshahara wako. Alafu 30% inaingia kwenye vitu vinaitwa wants au mambo ambayo unaweza kuyafanya kama starehe, yani vitu ambavyo hata ukiviacha havina madhara.
Sio vya lazima sana,
Sasa logic au maana ya hii kanuni ni nini? Kanuni hii inamaanisha kwamba nikipata pesa, kabla sijaitumia, tumizi la kwanza kabisa kwenye pesa yangu ni akiba. Na ndipo Sio inayobaki.
Na sio inayobaki.
Na ndipo tunapotofautiana. Kuna kanuni naitaga kanuni ya kimaskini na kanuni ya kitajiri. Kanuni ya kimaskini nasema hivi, nikipata pesa ninaitumia kwanza, alafu baadaye najiuliza, hivi kuna ambayo imebaki niweke akiba? Hiyo ndio kanuni ya kimaskini, kwa sababu hakuna siku itabaki ya kuweka akiba. Kanuni ya pili inasema nikipata pesa kabla sijatumia, cha kwanza naweka kwanza akiba, alafu inayobakia ndo najiuliza hii iliyobakia nitajibana vipi na nitabalance vipi ili niweze kuitumia. Sasa kwa sababu watu wengi hatujazoea hiyo formula au hiyo kanuni, inatuia ngumu sana mara nyingi. Lakini mimi nasema kwamba sisemi uanze kuweka akiba 20% ya kipato chako. Anza na 1%. Kwa sababu hapa issue sio kiwango, issue ni utamaduni, ni nidhamu.
Utamaduni.
Kwa kama leo unapokea kipato chako kwa mwezi ni 100,000, ukasema 20,000 ni nyingi sana. Mimi nasema okay, 20,000 ni nyingi, anza shilingi 5,000. Lakini ifanye kwa miezi 12 tukuone umeweza kuweka shilingi 5,000. Kwa hiyo watu wengi wanaposema siwezi hiyo ni kubwa sana. Issue sio kiwango kikubwa. Unaweza kuwa na muendelezo, kwa sababu kama uwezi leo 10,000 kwenye 100,000, ukiwa na milioni 1 unajua ni 100,000, hutakuja kuiweza.
Utaweza.
Ukipata milioni 10, hiyo ni milioni 1, hutakuja kuiweza. Kwa maana yake ni kwamba ile tabia lazima ijengeke ndani. Ndio maana utamaduni hata watoto tunatakiwa tuanze kuwafundisha mapema sana kwamba ukimpa pesa mwambie nakupa pesa naenda kununua pipi, mpe ya ziada, alafu mwambie katika ninayokupa tafuta ambayo utaweka kwenye kibubu chako pale.
Utaweka
Aanze kujifunza kwamba aha, kumbe kuna kesho. Ukimnunulia zawadi, umemletea biskuti, sio ice cream, pipi, unakuta mtoto anakula vyote. Pale unamfundisha utamaduni wa kutokusevu. Mwambie kwamba sasa hivi chagua utakavyokula leo, vingine hifadhi, utakula kesho. Unaanza kumjengea kwamba kumbe nikipata kitu natakiwa niweke akiba. Na kuna mtu siku moja alinichallenge akaniambia, bwana, hayo mambo unaongea ni ya Marekani, Uingereza, huko hatuwezi. Nikamwambia hapana. Sisi wote kama tunakumbuka, mimi nakumbuka bibi yangu na babu yangu, tukiendaga kijijini, tulikuwa tukifika kwenye dari ya nyumba walikuwa wanaweka mahindi ambayo moshi unapiga unaenda kuyapiga kule. Tulipokuwa tunauliza mahindi ni nini, walikuwa wanasema haya mahindi ni mbegu kwa ajili ya msimu ujao. Na mbegu huwaga haichaguliwi baada ya kula, kwamba mmekula mmeshiba ndio mnaanza kujiuliza mbegu iko wapi. Wakivuna tu wanatafuta ile mahindi manono ndio wanaenda wanahifadhi. Kwa maneno mengine, wazee wa zamani wanatushinda sisi vijana wa sasa hivi kwenye kuhifadhi.
Joel Nanauka, nakushukuru sana. Najua mambo ni mengi lakini wakati hauturuhusu, lakini bila shaka mtazamaji umepata mengi ya muhimu, hasa hii kanuni ambayo tumepewa ya 20, 30 na 50.
Asante sana.
Kwa ukianza kuitumia pengine Januari itakuwa Januari na si Januari. Kwa sasa tupate kuzisikia sauti za wananchi.
Sauti za wananchi.
Umebarikiwa.
Sauti za wananchi.
Tanzania, ninajivunia.
Mimi kwa kweli niseme tu kwa ujumla kwa Rais Magufuli, kweli amenifurahisha kwa utendaji wake wa kazi, kwa sababu kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavililia kwa kipindi kirefu vimeonekana sasa hivi viko waziwazi tu. Hata wewe mwenyewe unaweza ukaangalia tu kwamba kwa miundombinu tuchukulia ya barabara, ya usafiri, tulikuwa tunaona kwa zetu huko ndege nyingi ziko nyingi. Ukiangalia hapa hii nini standard gauge hiyo tayari, umeme nao tunatarajia baada ya muda mfupi utakuwa tena sio mgao tena.
Cha kwanza alichonifurahisha kwanza kuwa imara, kutokuwa na hofu na kuiweka nchi yetu kufikia kiwango kuonekana ni kusikika katika ulimwengu, katika ulimwengu wa kimataifa. Alafu cha pili, nimefurahi sana kuwa machinga kuachia huru kufanya biashara na kuweza kulipa kodi sawa sawa na yeye rais ambavyo anataka wamachinga wafanye nini, wainuke.
Sauti za wananchi.
Umebarikiwa.
Sauti za wananchi.
Tanzania, ninajivunia.
Mtazamaji wa Kioo, na sasa tukatazame sauti kutoka Zanzibar.
Wabedi nenda, tunakutuma kwenda kusema mapinduzi tutashinda lazima.
Mwongozo wa rais wetu ambaye anataka tufanye kazi na tulipe kodi. Kuna watu wabishi katika ulipaji wa kodi.
Dr. Hussein Mwinyi analigusia suala la serikali au wafanya kazi, basi nalo pia linatupa tija, hasa ambapo tukisikia mazungumzo yake kwamba hatofukua makaburi lakini ataanzia ambapo amepaona, basi hili linatupa faraja, na hasa tukiangalia matokeo ambayo yametokea kwa hivi karibuni, ambao amejaribu kustopisha na amejaribu kukemea.
Wabedi nenda, tunakutuma kwenda kusema mapinduzi tutashinda lazima.
Naam, hizo ni sauti za Wazanzibari zikitupa fursa ya kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Habari Mtanzania, jina langu naitwa Tabu Kwedilima. Huu ni utabiri wa hali ya hewa. Karibu. Kwa kwanza tuangalie viashiria vya mvua katika anga letu, vinaonekana sehemu chache, hasa maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi kuelekea mashariki mwa ziwa Victoria, maeneo ya kati pamoja na magharibi mwa nchi yetu. Kwa usiku huu basi tunatarajia maeneo ya Shinyanga, Geita pamoja na pale Kagera kutakuwa na ngurumo pekee, wakati Mwanza, Simiyu pamoja na Mara tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Na hali kama hii tunaitarajia kuiona maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki. Pwani ya kaskazini inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi, lakini Lindi pamoja na Mtwara huku tunatarajia kutakuwa kukavu kabisa usiku wa leo. Maeneo ya kati ya nchi, magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi mpaka Ruvuma, tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Lakini kesho basi tunatarajia ukanda wote wa pwani utakuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi na vipindi vya jua. Nyanda za juu kaskazini mashariki, nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma tunatarajia kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache na vipindi vya jua. Na hali kama hii basi tunaitarajia eneo lote linalozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu, Singida pamoja na Dodoma. Natarajia umenipata vyema mpenzi mtazamaji. Asante kwa kuwa nami. Siku mwema.
Na mtazamaji, huo ni utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo, na ndivyo ambavyo tunahitimisha TBC Kioo kwa siku ya leo. Tulikuwa tukiangazia ugumu wa mwezi Januari, lakini kumbe ukipanga bajeti zako vizuri utaachana na mambo hayo ya kusema kwamba Januari ni ngumu. Na kwa nukta hiyo ni mshukuru hapa Joel Nanauka, mshauri wa masuala mbalimbali ya maisha, mwenzangu hapa Alpha Wawa, mkalimani wa lugha ya alama. Alpha
Kitoto Sajigwa Ernest.
Sisi hatuna la ziada, tukutane Jumapili ijayo katika TBC Kioo.